Mafunzo haya ni kusherehekea, tunasherehekea siku ya Universal Acceptance duniani na dunia nzima. Mafunzo haya yameendeshwa na vituo 53 kutoka nchi zaidi ya 41. Haikuwa kazi rahisi kupata nafasi kwa sababu nchi mbalimbali zilituma maombi na wenzetu wakawa wanachagua ni nchi gani zinaweza zikafaa kuendesha mafunzo haya. Kwa hiyo kati ya nchi zaidi ya 200 ambazo zilituma maombi, basi sisi Tanzania tumekuwa ni nchi mojawapo ambayo imeweza kusherehekea siku hii ya Universal Acceptance. Universal Acceptance ni nini? Lengo lake ni nini? Tunafahamu ya kwamba internet ina lugha nyingi. Kuna lugha nyingi zinazotumika kwenye internet. Cha kwanza ni Kiingereza, na kwa kitaalamu tunasema ni text based language. Yaani hizi ni zile lugha ambazo zinatumia herufi na namba. Kwa mfano Kiswahili, Kiingereza. Lakini kuna lugha zingine ambazo ni non text based language. Yaani hizi hazitumii Kiingereza. Kwa mfano lugha ya Kichina hazitumii hizi herufi tunazozitumia. Lugha ya Kiarabu, lugha ya Kihindi, lugha ya Amharic, hizi hazitumii lugha hizi ambazo tunatumia sisi, yaani hazitumii hizi herufi tunazotumia. Sasa ukiangalia kwenye internet, hasa kwenye mifumo yetu, mtaalamu ambaye ametoka Egypt ametoa ushuhuda kwamba ameweza kupata visa ndani ya dakika 10. Kwanza yeye mwenyewe ameshangaa. Lakini haya ni matokeo mazuri ambayo serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo inatumia teknolojia kutoa huduma. Kwa hiyo hili ni hatua kubwa. Lakini sasa kutoa huduma ni hatua moja, lakini bado kuna vizingiti ambavyo sisi kama wataalamu ndani ya nchi tunadhani tuna jukumu la kufanya. Kizingiti mojawapo ambacho tumekiona toka tulipoanza kujifunza ni kwamba baadhi ya mifumo yetu bado haisapoti lugha ambazo hazitumii hizi herufi na namba. Yaani kwa mfano mimi mail yangu ni jabera.matogoro@udom.ac.tz. Lakini nikiwa na email hii hii ambayo ni valid lakini kwa lugha ya Kichina ama kwa lugha ya Kiarabu, nikituma email kwenye email yangu itagoma na itanipa jibu kwamba unknown email. Sasa shida ni nini? Ni mifumo yetu haijatengenezwa iweze kuruhusu lugha ambazo hazitumii herufi na namba kutambulika katika mifumo yetu. Sasa hii maana yake pamoja na kufungua mipaka inatulimit kwa watu ambao wanatumia hizi email ama hii mifumo ambayo ina lugha ambazo hazitumii herufi na namba, yani non text based language. Kwa hiyo sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma ambacho majukumu yetu makuu ni matatu: kufundisha, lakini pia kufanya utafiti na kutoa huduma kwa jamii, yani consultants. Tunaona tunalo jukumu la kuingia na kuhakikisha utaalamu wetu unasaidia nchi na wananchi wetu ili uweze kufungua mipaka zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba zipo fursa nyingi ambazo zitapatikana, na ndio maana mafunzo haya tunajivunia kwamba tumeweza kuyahosti hapa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa nchi nzima, na mafunzo haya ni mwanzo tu wa mafunzo mengine, maana tunaita ni mafunzo kwa wakufunzi, kwa Kiingereza tunaita ni training of trainers. Kwa hiyo hawa wote ambao wamehudhuria sasa tunawaandaa kuwa wawezeshaji. Baada ya mafunzo haya sasa hawa watakuwa ni jeshi kubwa ambalo litasambaa nchi nzima kuhakikisha mifumo yetu inakuwa tayari kwa ajili ya kusapoti hizi lugha ambazo hazitumii herufi na namba. Dunia ambayo wanatumia Kichina, yani hajui lugha nyingine tofauti na Kichina. Angalia lugha dunia ambao wanatumia Kihindi, hajui lugha nyingine tofauti na Kihindi. Angalia dunia ambao wanatumia Kiarabu, hajui lugha nyingine zaidi ya Kiarabu. Kwa mifumo yetu ya sasa hivi, ili huyu mtu aweze kufanya kazi ndani ya mifumo yetu ya Tanzania ni lazima ajue Kiingereza, maana yake awe na email ya Kiingereza. Sasa unaweza ukaona kuna soko kubwa la watu wanabaki hawanufaiki na mifumo yetu kwa sababu tu mifumo yetu haijatengenezwa kuweza kuruhusu watu wao kutumia mifumo yetu. Kwa hiyo ni kazi kubwa iko mbele yetu, Lakini kama Chuo Kikuu cha Dodoma kinavyofahamika ni chuo kikubwa ndani ya nchi na East Africa, tunaamini kazi hii tunaiweza na ndio maana tumefanya mafunzo haya. Mafunzo haya yamewezekana kwa sababu ya wadau mbalimbali ambao tumeshirikiana nao. ICANN iko kule Marekani, ya Universal Acceptance Steering Group, lakini pia na Tanzania Community Network Alliance. Labda jambo moja tu la msingi ambalo nilizungumza ni kwamba katika internet English inachukua 50% ya maneno ambayo yako kwenye internet, lakini zaidi ya hapo kuna lugha nyingine. Kwa hiyo kwa maana yake unapokuwa na mfumo ambao hauruhusu lugha ambazo hazitumii namba na herufi, maana yake unaacha soko kubwa nje. Kwa hiyo hiyo ni pesa ambayo inaweza ikaingia nchini na ikatumika kwa ajili ya kufanya huduma na shughuli mbalimbali. Na kama ambavyo tunamuona Mheshimiwa Rais amefungua mipaka. Kufungua mipaka maana yake ni kwa ajili ya hawa watu wote kufanya kuja kwenye utalii, kutumia mifumo yetu ya utalii, lakini pia mifumo ya ndani ambayo tunaitengeneza. Vyuo vikuu vinaruhusu wanafunzi hata nje ya Tanzania. Kwa mfano Chuo Kikuu cha Dodoma tunatoa degree ya Kichina, tunatoa degree ya Kiarabu. Kwa maana yake unapokuwa na mifumo ambayo hairuhusu hizi lugha ambazo hazitumii herufi na namba, maana yake kuna soko na watu unawaacha nje. Na unaweza kuta muda mwingine tunalalamika hatupati wanafunzi wa kutosha, kumbe ni kwa sababu tu ya mifumo yetu namna ilivyotengenezwa. Kwa sababu chuo kikuu chochote ili uweze kuingia ni lazima ufanye application na maombi yale yanatumwa kupitia mifumo ambayo nimetengenezwa kidigitali. Lakini sasa ni namna gani haya mafunzo yamekuja wakati mwafaka? Nadhani wote tunafahamu namna serikali ya awamu ya sita inajitahidi kuleta mabadiliko makubwa katika vyuo vikuu, hasa kupitia mradi mkubwa unaoitwa mradi wa HEET. Sasa sisi tunaona ya kwamba HEET inapokuja kuleta transformation, mabadiliko makubwa kwenye vyuo vikuu ambayo sasa yataendana na kasi ya sasa ya viwanda, lakini pia na kasi na mahitaji ya soko. Maana yake ni kwamba hata wataalamu ambao wanashiriki mafunzo haya moja kwa moja wanashiriki kukamilisha na kutimiza malengo ya serikali ya awamu ya sita. Asante sana.